Na tuangazie sasa taarifa za biashara. Benki ya Stanbic imerekodi faida ya shilingi milioni 12.2 katika mwaka wa kifedha uliotamatika mwezi Disemba tarehe 31 mwaka 2023. Benki hiyo ambayo inatoa huduma nchini Kenya pamoja na Sudan Kusini imerekodi faida hiyo baada ya kuwapa wateja wao riba ya chini wanapochukua mikopo, jambo ambalo limewaletea wateja wengi. Mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Joshua Oigara amesema iliwabidi kupigana na changamoto kama vile mazingira magumu ili kufanya jina lao kutamba. Nelias Wanjiru na taarifa hiyo.
Kulingana na mkurugenzi wa benki ya Stanbic hapa nchini na Sudan Kusini, Daktari Joshua Oigara, mapato yao yameongezeka kwa asilimia 35 hadi shilingi bilioni 25.6 kutoka mwaka wa kifedha wa 2022. Mapato kutoka mikopo yameongezeka kwa asilimia 10 hadi bilioni 261.
Our belief that our ambition and positioning for a brand is very solid, rests on a very strong, the platform is very, very solid today. So we are not changing that. Our clients remain at the heart of our delivery. So we'll continue to see growth in terms of our revenues, enhance our NPS score. Those two catalyzes our ambition to grow our clients' profiles. We will continue to enhance efficiency for us. So cost-to-income ratio, despite the headwinds that you see, the depreciation of the currency, we will see ourselves remaining at, so you can see we are pushing it down to 41%. That 200 bips reduction is much more ambitious than reduction from 50 to 44. And then if you look at our efficiency in terms of our loss ratios and our return to equities into the quarters to 23, 25%. So that tells you about what are the kind of neighborhoods for performance in the horizon for the next 3 years.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa benki hiyo eneo la Nairobi, Patrick Muheria, amesema wamekuwa wakishika mikono wa Kenya na kuwainua kutoka kiwango cha chini hadi cha juu kiuchumi kwa kuwapa riba ya chini zaidi.
We continue to deliver double-digit growth in profits after tax. In fact, we're the fastest growing bank in the industry for now. We attained #1 equity broker by market share last year. We have a consistent dividend payout, which is significant. We paid out 50 to 60% of our earnings, and still growing the shareholder value. Our shareholder remains quite committed to Africa. Africa regions has become a significant part of our bank, and East Africa remains a key part of that strategy.
Naye afisa wa fedha na dhamana Dennis Masao amenakili kwamba kwa miaka mitatu sasa wameweza kuwainua wafanyabiashara wadogo wadogo kwa kuwapa ufadhili wa fedha kama kuwazawadi kwa kuwa wateja wao. Ameongeza kuwa zaidi ya wafanyabiashara 900 wamenufaika kufikia sasa, huku wengine 69 wakifaidika na masomo ya kibiashara. Na katika suala la afya, zaidi ya wananchi 30,000 wamepokea matibabu ya maradhi tofauti bila malipo kwa miaka 4 mfululizo.
Our revenue went up 29% to 41.3 billion off of 32.1 in 2022. Our revenue has two broad categories, net interest income and non-interest revenue. Net interest income is your interest income on loans. That number went up, so net interest income went up 35%, non-interest revenue went up 19% in the year. Went up 45%. Interest expense on account of rising cost of funding went up 72%. That gives us a profitability growth year on year of 34% at 12.2 billion, an ROE of 18.6%, up 330 basis points, earning per share at 30.75 shillings.
Wakenya hasa wafanya biashara wadogo wadogo wameombwa kukumbatia masomo kutoka kwa benki tofauti ili wapate kujua jinsi ya kutumia na kuzalisha pesa zao.
After this.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Nelias Wanjiru.